Come again to J-Mfalme TV hapo ukiwa nami J to the ukipenda JT Mzee. And as I promised you guys, this is the entertainment coming to you. Tulikuwa tumeangalia kidogo pale news na sasa hivi kuna entertainment, kuna bonge la story ambayo imetokea pale. Ikiwa leo basi ni tarehe 3 mwezi ni wa pili 2022. Kwa hivyo kama unaangalia hii story baada ya siku imepita, inamaanisha umepitwa na uhondo. But if you wanna watch more of our stories as they drop, then do this simple. You see that button, subscribe button, the red one, just press it. Or nifuate pia kila saa, hautaweza kukosa uhondo wote. Instagram JT Mzeya, and also leave a comment. Always leave a comment. Now kuna story moto sana imeanguka leo ambapo OtileBrown, wanamjua kama OtileBrown, kijana pale mcheshi sana, afikisha 1 million subscribers officially. Kijana mtulivu bila mambwembwe, kijana wa mistari, kijana kanoga kwa nyimbo zake. Kuna wakati pia kijana huyu alionekana akimsuta kidogo ama akimuingilia pia kidogo pale Diamond Platnumz, akisema kwamba Diamond hamwezi, akisema Diamond hamwezi kwa mziki. Ila wakati ule aliposema kitu kama kile, Diamond mwenyewe hakujibu. He didn't say anything because wengi waliona kama angetaja ama angemwongea kidogo kuhusu OtileBrown, basi angempatia mileage. Huwa kuna mambo na balaa katika usanii, mtazamaji. Anyway, OtileBrown anajulikana kwa nyimbo zake za ucheshi. Juzi, kumradhi, kama leo, siku ya leo ikiwa ni siku ya 16, siku ya 16 kutoka watoi ngoma yeye na jamaa fulani pale wa Tanzania. Ngoma ile imekuwa sasa ndio namba 1 kwa trending. It's trending on number 1, ikiwa ilitoka mwezi uliopita ambapo ni Januari tu, tarehe 18, leo ikiwa ni tarehe 3, basi na siku kama 16 hivi. Ngoma ile nikiongea kama sasa hivi when I'm talking, it has hit 2 million and 800 subscribers. Wow, amazing. Wamefanya na Tembo, Tembo wa Tanzania, Konde Boy mwenyewe pale, ukipenda wamwitanga Jeshi Harmonize, ukipenda kwa jina lingine. Wametoa wimbo wenyewe waitwa Woman. Ukienda pale kwa YouTube utauona waitwa Woman. Wameifanyia pale mandhari kidogo ya kiulofa ulofa hivi. Kuna wanadada pale vile wanadada wa Kiswazi ukaa wakipiga story wakiumbea pale. Wanawake wajua wapenda sana umbea. Nikimalizia mtazamaji, unamwona pale Konde Boy kaongeza weight kidogo, waweza fikiri ni pacha la Dully Sykes kidogo, anataka kufanana hadi mwili na nini na nini. Anajiita Jeshi Harmonize. Haya ndo tumefika mwisho wa entertainment ya saizi, sio leo, ila mtazamaji, kaa tu kitako, usiondoke yani, maanake J Mfalme ndio mali wastahili kuwa kila wakati, yani tukikuletea uhondo na burdan inavyotiririka. Tutakuwa tukiangalia mambo na wanaotesa kidogo kwa mitandao, Bahati na Diana, muda si mrefu, ila nitawaambia nini wamefanya. Kwa hivyo usiondoke, usiende mbali, ama vipi? Hapa ndani ya J Mfalme ndio unazidi kuangalia entertainment wakati inapotoka na wakati chochote kinachotokea kiko moto moto nini, yani tunakupasha, tunakupea, ama vipi? Ndio hivyo, till next time, ni J to the 2 kipenda JT Mzee. Kama huja subscribe, bonyeza bana na notification pia usikose. Till next time, it's a wrap.